Ndugu zangu Waislamu, mahujaji watarajiwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami nianze kwa kumshukuru Allah kupata fursa hii ya kujumuika nanyi. Niseme moja kwa moja, watu wa Mwenyezi Mungu amewachagua kwa mapenzi yake makubwa kwenu, kuwapa himma, uwezo na dhamira ya kutekeleza ibada tukufu ya hija. Lakini pia tuwapongeze viongozi wote wa taasisi ya Jamarat kwa kufikiria hili walilolibeba mbele ya Mwenyezi Mungu, dhamana hii, wakaona isiwe kazi yao ya usimamizi inaishia kuwaratibia watu safari wakaenda huko wakiwa hawajui wanachofanya, kwani mtindo huo upo pia, watu wanasimamiwa kusafiri badala ya kusimamiwa kusafiri pamoja na utekelezaji wa ibada yenyewe. Kwa kweli hongereni sana kwa hilo, kwa sababu dhima iliyo kwenu ni kubwa mno mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtu ambaye itakuwa ni mara yake ya kwanza kwenda hija, kama utakuwa si mwaminifu, utachomwelekeza kufanya pale Maka atafanya hicho hicho. Hata ukimwambia hapa kaa kitako, nyosha miguu mara mbili, inua mikono juu, weka chini, anaweza akafikiria ndio ibada yenyewe. Ni tabia ya mtu yote ambaye haelewi kile kitu anachofanya. Kwa hivyo kufikiria kwamba muwaelekeze watu, ikiwezekana wajue vizuri, awe wana asilimia zaidi ya 90 ya kujua, ili tukifika kule tuwe na kazi rahisi tu. Jamani, sasa ile Kaaba ndio hii tunaanza, ile Safa na Marwa ndio hii tunaanza. Kwa kweli ni kazi nzuri. Ndugu zangu mahujaji watarajiwa, kitu cha kwanza cha kufahamu hapo mlipo, kwa kuwa kwa asilimia kubwa mshajiandaa kwenda hija, basi tayari mshajiweka kwenye mikono ya Allah tabaraka wa taala, mshamthibitishia kwamba nyinyi ni wageni wake, mshamthibitishia kwamba nyinyi mtaitembelea nyumba yake. Kwa kiasi hicho tu cha kufunga azma ambayo itafatiliwa na nia, Qur'ani inawataka mjitambue nyinyi. Kwa sisi watu wa pwani tunasema ni wali waalikwa, yaani nyinyi tayari mko hapo mnasubiri tu ile siku ya makabidhiano na kwenda majumbani mwenu. Yaani kwa kifupi, ile kujichunga, kujilinda kunaanzia hapo. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema alhajju ashhuru ma'lumat faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Allah anasema alhajju, ibada hii ya hija, ashhuru ma'lumat, ina miezi yake maalum, ndio unaweza mtu ukajiingiza katika utendaji wa mambo ya hija. Na kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam tumefahamu miezi ya hija ni mitatu, kwa maana miezi miwili na siku kadhaa. Ni mwezi wote wa Shawwal, yani mfungo mosi, ni mwezi wote wa Dhulqaada, yani mfungo pili, na siku 10 za awali za mwezi wa mfungo tatu. Yaani mtu akitaka anaweza tokea mwezi mosi mfungo mosi akatia nia kuwa kuanzia sasa nimo katika utekelezaji wa ibada ya hija, akasafiri kutoka alipo akaelekea Maka.
na sheria itamkubalia kuwa yumo ndani ya hija, isipokuwa awe hivyo hivyo mpaka tarehe za mwisho, yaani mpaka umalizike mfungo mosi, uje mfungo pili, mfungo tatu, watu wanaenda Arafa mwezi 9 na yeye ndo atamaliza. Sasa mara nyingi uhalisia ni kwamba sisi huku kwetu hatuwezi kukaa masiku yote ughaibuni, uwezo wetu ni mdogo, kwa sababu pengine jamarati watataka watoze mara mbili ya hivi sasa. Si mnakaa sana kule, kila siku unakula, kila siku unalala. Mara nyingi taasisi zetu zinasubiri siku zile za karibu na utendaji na umalizaji. Sasa kikubwa kwenye hili Allah anasema faman faradha fihinna alhajja, kwenye hii miezi mfungo mosi, mfungo pili na mfungo tatu wake, mtu kama amekusudia kwa dhati kabisa kwamba yeye ni mgeni wa Allah kama mlivyo nyinyi, Allah anasema fala rafatha, ajitahidi kujizuia, ajipinde, asemseme ovyo. Ni mtu muhimu sana wewe. Yaani ingekuwa kama vyeo vya kidunia, urais kitu gani, maanake ushapigiwa kura, ushashinda, bado tukuapishwa ili uweze kukabidhiwa majukumu. Ndio hatua uliofikia. Fala rafatha, asiwe mtu wa kusema sema ovyo, wala fusuqa, wala kuvaana vaana na mambo ya uovu, wala jidala fil haji, wala mijadala, mivutano, mnashindana, mnabishana, amefunga kufunga, hapana, ile ilikuwa penalty bwana kamkatalia. Yani ikawa sasa wewe kama mtu wa magengeni tu. Hapana, ni watu muhimu kwa hatua hii mliofikia. Yani kwa hii hatua mliofikia tu tayari mbele ya usajili wa Allah ni watu muhimu sana, kwa sababu Qur'ani inavyoeleza, faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil haji, wala mijadala ya ovyo ovyo asifanye mtu akiwa amefikia hatua hiyo. Nadhani unaweza kusoma kwa wakati wako aya ya 197 ya Bakara, utajua hiyo nafasi yako. Ndio maana tukasema tuwapongeze. Lakini kwa kuwa hata huko darasa zitaendelea, tumeona tujikite kwa darasa yetu ya leo, tuelekezane hasa, ikiwezekana mtu aulize swali na jibu lake iwe ndio darasa letu. Ni vipi naweza kutekeleza umra? Ni vipi naweza kutekeleza hija? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala ameunganisha vitu hivi vyote viwili kwenye ufardhi, akasema wa atimmu lhajja wal umrata lillah, na itimizeni ibada ya hija na ibada ya umra kwa ajili ya nani? Ya Allah, si vinginevyo. Sasa kupitia aya hii na kwa namna alivyoifahamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameruhusu mifumo mitatu, mmoja wapo katika huo wowote ule unaweza ukatekeleza ibada ukawa ushakamilisha matakwa ya aya hii inayosema wa atimmu lhajja, na itimizeni ibada ya hija, wal umrata, na umra, lillah, kwa ajili ya Allah. Mama Aisha anatuambia katika hija ile ya kuaga Mtume sallallahu alaihi wasallam alifatana na umma wa Waislamu. Katika umma huo wapo ambao walianza ibada yao ya hija kwa kuanza umra peke yake, wakafika Maka wakakamilisha mambo yote ya umra, kisha wakafungua ihram, wakapumzika Maka, wakasubiri mpaka siku ya mwezi 8 Wakahirimia tena hija peke yake, wakaenda Mina, wakaenda Arafa, wakapita Muzdalifa, wakafanya walioyafanya, wakarudi tena Mina mpaka ikakamilika. Kwa hiyo kuna mfumo mmoja ni ule mfumo wa kutekeleza hija na umra, lakini unaweka A na B. A unatekeleza umra peke yake, ikishakamilika tayari kabisa, haina doa, unaanza hija peke yake. Ukimaliza inakuwa kweli umetimiza hija na umra kwa ajili ya Allah. Na uko mfumo mwingine kinyume cha huu, unaanza hija peke yake. Ukishamaliza matendo ya hija yote yamemalizika, ushafungua ihram zako, unaanza umra peke yake. Kinyume cha huu unaanza umra unamalizia hija. Mfumo mwingine unaanza hija unamalizia umra, kila moja unaifanya peke yake. Na kuna mfumo wa tatu na wa mwisho, unafanya yote mawili kwa pamoja, kunakuwa na mwingiliano na kila mmoja una gharama zake. Sikusudii gharama kwa maana pesa za kulipia jamarati, lakini nakusudia ukinuia huu ABC zake ni zipi, na ukinuia huu ABC zake pia ni zipo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na dasturi moja nzuri. Hii tunaita nzuri, sio nyingine mbaya, lakini kwenye hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikhiarishwa na Allah kulifanya jambo, akaambiwa fanya ukitaka hivi au hivi au hivi, ruhusa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hutafuta ile namna ambayo rahisi anaweza kufanya vizuri zaidi. Ni tabia hiyo. Hakuwa akipenda kufanya lile ambalo linasumbua sana, tofauti na sisi macho yetu ya kawaida na mtazamo wetu, kila ukijitesa sana unadhani ndio unapata thawabu sana. Haiko hivyo. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikhiarishwa baina al-amraini, kati ya mambo mawili, ila isipokuwa ikhtara, huwa anachagua aisarahuma, lenye wepesi mno kutekelezeka, ma lam yakun ithm, maadamu hakuna cha dhambi. Sasa hii mifumo mitatu. Mfumo wa kwanza wa kufanya umra siku tarehe ngapi safari ile? Tarehe 9. Allah akipenda tutasafiri. Tukishafika Makka al-Mukarrama tutaitekeleza ibada ya umra yote kamili ndani ya masaa 24. Yategemea kama kila mtu afya yake haikutetereka, na tumuomba Allah iwe hivyo, isitetereke. Itamalizika umra. Ikishamalizika umra tutarudi katika hali ya kawaida. Kawaida vipi? Tutaelezana hapa, kwa sababu ukishanuia kuna miiko kama ilivyo kwenye swala. Hivi sasa mimi naongea, si ndio? Amir Hofu, naongea na wewe, lakini kama nitahirimia sala Allahu Akbar, vipi Gongo la Mboto, mvua imekuwaje kule? Siwezi. Yaani maongezi katika sala haya hayawi tena halali, ni haramu. Sasa na kwenye hija pia ukishanuia tu kwamba kuanzia sasa natenda matendo ya hija au ya umra, kuna mambo kadhaa karibu 10 pale huruhusi kuyafanya, mambo ambayo kama sikuhirimia huru katazu kuyafanya, mambo ambayo ukishamaliza hiyo umra na hija yako unaruhusiwa kuyafanya. Sasa kadiri unavyokuwa muda mrefu hujamaliza kutenda matendo ya hija na matendo ya umra, ndivyo unavyokuwa muda mrefu umo kwenye aina fulani ya kujifunga. Tutoe mfano, wanamume haturuhusi kuvaa nguo yoyote iliyoshonwa kwa kuzunguka kiungo, bali ni shuka mbili tu, Moja unajifunga hapa na nyingine unajitupia tupia mabegani. Sasa umehirimia hija ya kukuweka siku 10, utabaki hivyo. Umenuia hija itakayokufanya umalize zoezi ndani ya siku 6-7, utabaki hivyo. Lakini kuna na mengine mengi yakiwemo huruhusiwi kufunika kichwa kama hivi kofia au kilemba au kapero au pama au nini. Huruhusiwi kutumia manukato. Huruhusiwi hata kama umeenda na shangazi au na mjomba kufanya jambo lolote ile ambalo mkilifanya kabla, kuna miiko yake. Sasa wepesi ni hija inaitwa tamattu. Uko mfumo unaitwa tamattu. Mara nyingi nchi nyingi duniani kama sio zote wanapenda kutumia mfumo wa tamattu. Tafsiri yake ni hija ambayo unafanya huku ukiwa una relax, una starehe, umechangamka, unafanya mambo yako kwa namna iliyokuwa nzuri, wala haikubani vibaya sana. Hija ya tamattu inatanguliwa na kutekelezwa umra. Sasa sisi twendeni katika mtiririko wenyewe, yani kama hakutakuwa na dosari yoyote ya kibinadamu au mipango ambayo iko nje ya uwezo wa binadamu, hivi ndivyo itakavyokuwa. Mahujaji wa Tanzania kwa sasa hivi, mara nyingi tunapoenda Saudia tunakuwa na ruti ya moja kwa moja, direct flight. Tunatoka zetu Dar es Salaam hapa moja kwa moja tunatua Jidda, hatupiti maeneo mengine. Na ukitaka kuingia Maka kwa ajili ya hija au umra, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza, kuna vituo wanaotoka upande kadha wakifika hapa lazima wanuie. Kama wataingia bila ya nia watapigwa faini. Hivyo vituo tunaviita miqat, kwa lugha ya hija vinaitwa miqat. Kuna vituo vitano ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliweka hivyo. Wanaotoka ukanda kadha wakifika hapa, maadam lengo lao kuingia Maka ni hija au umra, lazima wanuie. Wanaotoka si upande wa Russia wakifika, yani kuna vituo vimewekwa tunavifahamu, na marubani wetu wanavifahamu, na manahodha wetu wanavifahamu, na madereva wetu wanavifahamu. Ukifika hapo lazima unuie. Usiponuia, mbele yako kuna moja ya mambo mawili: ima urudi nyuma, pengine ushavuka kituo hichi hapa, wewe ushafika pengine uko Kiparang'anda, sijui Kilwa huko ndo unakumbukia. Ima urudi hapa uje kusahihisha jambo lako unuie, au kama utaendelea basi kuna faini ambayo iko siku tutaeleza faini anazopigwa mtu na sheria ya Mwenyezi Mungu kwa makosa mbalimbali. Sio unapigwa na serikali ya Saudia au wanakupiga hao jamarati, abadan, bali ni faini zimewekwa na Allah tabaraka wa taala, utaratibu. Maadamu wewe umekuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tunataka kuanzia hapa uoneshe, ujishushe, uoneshe udhalili wako, uwe umeingia hapa kama mwanamume umevaa vishuka vyako viwili, na tunaita lugha ya staha vinakuwa chuku chuku. Chuku chuku nini vile?
Hamna chumvi wala sukari wala.
Wala nyanya wala biringanya, ni kama ina maana ingekuwa kitoweo umemchukua mgebuka vile vile umemweka pale, hana chochote. Yaani hizo zinavaliwa, hutaki kuvaa nguo yote nyingine ndani, ni shuka mbili tu hizo, hiyo umejifunga hapa hivyo ulivyo, haina si bukta si kitu gani kitu gani pajama, hayo mambo ya ziarani baadaye. Lakini kwenye hija inakuwa hivyo, na nyingine unajifunga huko. Wenzetu kina shangazi, alhamdulillah, nguo zao zile za staha wanazovaa ambazo wanapaswa kuzivaa wakati wote ndio hizo watakazovaa, lakini wanamume lazima tuvae nguo za aina hiyo. Ukivaa nguo iliyoshonwa, kanzu, joho, chochote kile, suruali, sijui nini, hiyo hayo ni makosa ndani ya hija na yana adhabu zake. Sasa sisi mpaka wetu au kituo chetu ni Yalamlam.
Kituo hichi wanahirimia wanaotoka baadhi ya Yemen na ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Ukisafiri kwa meli, bahati nzuri lile eneo linakuwa dhahiri kwako, ndio hii Yalamlam. Ukisafiri kwa gari hivyo hivyo, lakini usafiri wa njia ya anga mpaka ukijikuta umeshatua Jeddah Airport, maana yake hicho kituo ushakivuka tayari, faini, adhabu itatolewa. Na kwa bahati nzuri viongozi wetu wa kitaasisi, lakini pia na marubani wetu wanajua, na ndio maana huwa wanatutanabahisha pengine dakika 7, 10, 7, 5 kabla ya kufikia panapotakiwa. Jamani mahujaji, muwe tayari standby kwamba tuna dakika 3, 5, 6, 10 tutaingia kwenye kituo. Sasa kwa wanamume inabidi sasa mnafanya nini? Hutakiwi kuhirimia ukiwa na maguo yako yale ya nyumbani ya kawaida. Ndio maana utakuta tunalazimika kuvaa hizo nguo zinazotakiwa tukiwa hapa airport ya Dar es Salaam. Kweli ndege zile zina maeneo vyoo nini, lakini haviwezi kufaa umma wote. Pengine ndege watu 400 500 iwe mnagombea choo mkabadili nguo. Inakuwa ni busara na mwongozo utatolewa tukiwa pale kuvaa nguo zetu hizo ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo ukiambia kunuia, wewe kazi yako just uko katika kiti chako pale, tunakuelekeza namna ya kunuia, unatamka na ushaijua mwenyewe, kwa sababu utaijua, kwa sababu tunaelekezana tokea hapa. Itakuwa wewe huna kazi ya kufanya nyingine pale. Kwa hivyo tutanuia kwenye kituo maalum kinaitwa Yalamlam. Ni dakika chache kabla ndege kutua ardhini Jeddah, Saudi Arabia. Tukishafika Jeddah, na huo ndio mtiririko utakavyokuwa. Nia ikoje? Nia kwa kawaida mahali pake ni moyoni, lakini matamko tunayotamka, tunatamka kwamba hapa moyoni kuna hicho. Umra inatamkwa hivi, ukitaka kutamka kile ulichokinuia unatamka, unasema nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala labbaik allahumma biumra au labbaik allahumma umra. Narudia hilo neno kama wanavyoita nia ya umra. Nia mahala pake ni moyoni, lakini unapotamka kilicho moyoni unakieleza moyoni kwangu kuna hicho. Nawaitu al-umra wa ahramtu biha lillahi ta'ala labbaik allahumma biumra au labbaik allahumma umra. Moyoni mwako yakiwepo hayo na hivyo ushayatamka tayari, hapo ulipo unaitwa umeshanuia kufanya umra. Kwa lugha ya hija umeshahirimia. Kwenye lugha ya hija hii nia tunaita kuhirimia. Tuko pamoja mzee Hofu? Tuwe hadhiri kwamba tushanuia. Sasa ukishanuia, kauli mbiu inayotawala kwa mtu alionuia hija au umra, wakati wote akijisikia kufanya dhikri, inayotawala sana ni labbaika, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk La sharika lak. Kila unapojisikia ni hii. Cha kutanabahisha, labbaika za umra kwenye lugha ya hija mle wanaita talbia. Talbia ni kule kukariri neno labbaika, ambalo maana yake labbaika Allahumma, nimekuitika Mwenyezi Mungu. Labbaika Allahumma labbaika, nimekuitikia Mwenyezi Mungu, nimekuitikia. Labbaika la sharika laka labbaika, nimekuitikia Mwenyezi Mungu, wewe huna mshirika, nimekuitikia. Innal hamda, hakika hamdi, shukrani, wa ni'mata, na neema, laka, zako wewe, wal mulku, na ufalme wote ni wako wewe, nimekuitika. Kwa nini nimekuitika? Kwa sababu Allah alimtuma Ibrahim akamwambia, waadhin fi nnasi bilhaji, watangazie watu waje kuhiji. Ukitangaza mimi nitatia baraka, wale wenye bahati nzuri ya atuka watakujia, rijalan, wengine kwa miguu, wa ala kulli dhamirin, na wengine wakiwa wamepanda wanyama farasi waliokonda. Kwa hivyo mtu anapopata uteuzi huu anaitika, nimeitika sasa, leo ndio zamu yangu na mimi. Na hizi labbaika za umra zinadumu na zina expire mara tu unapofika Maka ukataka kuanza kuzunguka Al-Kaaba. Labbaika za umra mwisho wake ni pale unapoanza kutaka kuzunguka Al-Kaaba, mzunguko wa kwanza. Zile kama dhikri ndani ya hija pale zimemaliza muda wake. Ukifanya baada ya hapo unapata dhambi, si neno la kupata dhambi, lakini akikusikia mtu atajua huyu amepandia treni mbele, maana yake ameingia katika ibada ya hija bila ya kujifundisha. Hupati dhambi, sio neno la kufuru, lakini sio mahala pake. Na itakumbukwa kwamba tulipowahi kusema hija na umra, tunasema hija ni kutekeleza matendo maalumu, maeneo maalumu na kwa wakati maalumu. Sasa hizi labbaika za umra mwisho wake ni pale tu tunapoanza kuizunguka Al-Kaaba. Ama za hija kama tutakavyokuja kuelekezana insha Allahu taala, zinaisha mwezi 10 mara tu tunapokuja ipiga taasisi yenu, tunapopiga jamarati lile la kwanza lile kubwa, siku ya mwezi 10 inakuwa ndio mwisho wake. Ala kulli, twendeni kidogo kidogo. Tumetua Jida hali ya kuwa tayari tushafanya nini? Tushatia nia. Nawaitu al-umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala labbaik allahumma umra. Tumekuwa tukileta dhikri yetu labbaik allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulku mpaka mwisho. Tukishatua pale Saudi Arabia, kama zilivyo nchi nyingine, yako mambo ya kimataifa ya kiuhamiaji lazima yatasimamiwa pale, na hilo ni muhimu, na watatanabahisha viongozi wetu hawa, kwa sababu unaweza ukawa mtu si mzoefu wa safari, mara nyingine hutokea haya, twendeni sasa, leteni chanjo. Mtu anakuambia kechanjano kile mimi nimempa mjukuu wangu alivyoondoka airport pale, hivyo kinatakiwa ashakiacha, ndio tatizo, ashatengeza. Tutalaumu viongozi, tutalaumu taasisi, lakini ndio shida, ushaanza kuitengeneza. Kuna mambo ya kiuhamiaji pale lazima yatasimamiwa kama unavyosimamiwa hapa Tanzania. Wale ni watu wa kawaida, watakagua pasipoti na wanazijua zetu kuliko tunavyozijua si raia wa kawaida. Kama sio, watakwambia hii sio pasipoti ya Tanzania kabisa. Kwa hivyo kitachofanya pale, kitachofuata ni hicho. Ndio tunakaribishwa na wenyeji, watahakikisha kwamba tuna uhalali wa kuingia nchini, na inshallah kwa usimamizi makini huu kila kitu kitakuwa kiko sawa. Tukishamaliza zoezi la kiuhamiaji, basi tutapanda mabasi pale kuingia jijini Makkah al-Mukarrama ili tupige kambi pale, mwenye mfuko nini ataweka, tuendelee na zoezi letu la kiibada.
Kwa hivyo kimtiririko hakuna zaidi ya mambo ya kiuhamiaji, na pale pamoja na mazingira ya msimu wa hija ni pahala pafupi, kilomita zile kati ya 70 na 80 na mara nyingi tunatembea dakika 45 hadi saa kama kuna msongamano, lakini Maka na Jidda ni karibu sana, kilomita si zaidi ya 80, si zaidi. Labda tu mazingira ya wakati wa hija magari ni mengi, pamoja na uzuri na upana wa barabara. Manake maeneo mengine wenzetu wana highway za njia 8, hizi zinaenda hizi zinarudi, lakini bado kwa huko peke yako unaweza kuona, lakini hakuna foleni za ovyo zile za kutanua, wala hakuna foleni za ovyo zile za kukusimamisha mtu sijui kuna maokoto, hamna. Bali kilomita chache unakuta pana picha inakuonesha kwamba hapo mbele kuna kamera. Yaani shida yao au uchukue tahadhari, sio wakukamata ili wapate senti. Utakuta iko picha hapa inaonekana kwamba mbele hapo kuna kamera ili uchukue tahadhari. Kwa inshallah tukishafika, viongozi hawa kwa usimamizi mzuri, kila mtu atajua hiki ndio kitanda chake, neti yake na kila kitu na kila kitu. Tunaweka mabegi yetu pale, kila alichonacho mtu, kwa sababu msikitini hawaruhusu kuingia mtu ukiwa una mafurushi mikononi, kwa sababu za kiusalama na sababu za usafi pia. Miaka ya nyuma walikuwa hawajali sana, ndio maana ulitokea uhaini miaka ile 82 kitu kama hivi, waliingia watu wakafanya mauaji makubwa sana mle ndani, kwa sababu mtu anaingia hapa ana nini, kumbe magazine ya bunduki, na mwenzake ana kitu gani, si mwenzake ana mpini unganisha imamu stau. Kwa hiyo kutokea hapo sasa haaminiwi mtu kuingia na aina yote ya kifurushi. Hata una misahafu yako ambayo iko misahafu bila kutaka milioni 20 tutakupa. Yaani kwa kifupi hali na hiyo utaona kama kero, lakini ni kwa usalama wako na wangu. Sisi wageni hatujui hata pa kukimbilia, si ndio? Kwa hivyo tunahitaji sana usalama kuliko wale wenyeji ambao wanajua chochoro za Makka al-Mukarrama. Kwa hiyo tukishafika hotelini na kupata kila kitu, kwa kawaida viongozi katika usimamizi huangalia afya za kila mmoja. Jamani, safari ni safari, ingawaje sio kwa miguu. Kuna mwingine imemchosha, kuna mwingine imemsababisha kichefuchefu, hajisikii vizuri. Walio tayari, tunaingia msikitini, tunaitarget al-Kaaba na kuanza mzunguko wa al-Kaaba. Ule mzunguko kwa lugha ya hija unaitwa tawafu. Kiswahili ni kuzunguka. Allah katika ibada zake hataki makubwa, anataka ufanye kile alichoagiza yeye. Yeye alichoagiza hili jengo hili aliloamuru mitume walijenge, anakutaka wewe na ufalme wako na urais wako na uwaziri wako na ukuu wako na utajiri wako, ukiwa hivyo ulivyo, hashakum, hata kichupi huna, uwe unazunguka hapo, utafanya ufanye, ataka hivyo. Usije manake unaweza kufanya kwa hivyo, ndio shida yote, hela zote ndio mambo yenyewe. Mambo yenyewe haya, ibada ni ile kufanya anavyotaka Mungu. Hata kama unaona kitu kimekuwa kiduchu hivi, maadamu kaagiza Allah, ndio ibada hiyo. Kwa hivyo kitendo kitakachofuata, tutaingia msikitini kufanya kitu kinaitwa tawafu. Na tawafu maana yake ni ibada ya kuizunguka ile Kaaba, sio jisikiti lote lile, kile chenye pembe nne za mraba, jengo leusi lile.
Iko nyuma yako
Mashaallah, iko wapi?
picha.
Ai, hapa, lakini mahujaji wangu hawaioni. Lakini wengi wetu tunaijua kwa kuona picha mbalimbali. Sasa ile namna ya kuzunguka inatakiwa izungukwe mara 7. Izungukwe mara ngapi? 7. Wapi tunaanzia? Tunaanzia usawa lilipo jiwe jeusi. Liko jiwe jeusi, zamani lilikuwa ni jiwe jiwe jiwe, lakini waliwahi kutaka kuiba, ilisemekana Wayahudi, wengine wanasema si Waturuki, walitaka kuliiba, walikamatwa nalo. Hasa iliporudi zikatoka fatwa kwamba sasa iwe si kitu cha kuweza kumove pale, wakapachonga, wakatengeza frame Likayayushwa kama kimiminika, likaganda pale. Sasa sio kitu cha kubeba tena. Hilo jiwe jeusi hilo ndio mahala pa kuanzia mzunguko. Utaangalia nafasi yako, kama uko karibu sana ni vyema uliguse kwa mikono yako, ulishike. Ni vyema ulishumu au ulibusu, ni sunna, sio lazima. Kama uko mbali huwezi kufikia, basi inatosha kuelekeza mkono wako hivi na utasema bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar. Baada ya hapo unaanza kuzunguka. Hakikisha kwamba muda wote wa kuzunguka hii Kaaba iko upande wako wa kushoto, hata mara moja isiwe kuliani kwako. Zunguka ikiwa Kaaba yote iko kushotoni kwako. Haiwezekani, yani hatuzunguki hivi, tunazunguka hivi. Wakati unazunguka unasema kitu gani? Hakuna kitu maalum kilicholazimishwa kusemwa. Hata kama mtu atakuwa mzembe, anazunguka akiwa amefumba mdomo, hasemi chochote, akikamilisha mara saba tunajua ametufu Kaaba. Lakini itashangaza kwenye sheria fursa adimu kama ile, mahala ambapo dua ina nafasi ya kukubaliwa, uwe huna cha kuomba kwa Mwenyezi Mungu, wewe uwe huna cha kumlilia Mwenyezi Mungu, iwe unazunguka tu kama shafti ya kitu fulani, itashangaza sana. Ila uko huru kuomba unavyotaka, uko huru kumtaja Mwenyezi Mungu kwa namna unayotaka. Kitu kilichopendekezwa pale, si tumesema kuna kona nne. Hii ya kwanza ndio jiwe jeusi, unaanzia, utaenda iko ya pili mpaka zitafikia ya tatu na ya nne. Kutoka nguzo iliyokuwa au kona kabla hii ya hapa, kutoka hapa kuja hapa, ni eneo hili tu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alipendekeza dua maalum. Maeneo yote utaomba unavyotaka, utakisoma unachokitaka, utaleta dhikri unayotaka. Alipopendekeza yeye ni kutoka hapa kuja jiwe jeusi. Hapa imependekezwa dua inaitwa Bwana wa dua zote, ndio bosi wa dua zote. Na kwa bahati mbaya dua yenyewe tumeizoea sana kiasi kwamba hata mtu kama atakwambia niombee, ukimwombea hiyo, akirudi kwa watu, vipi amiri kakuombea, kanitoa nje bana, eti rabbana atina fi dunya hasana, ndio kamaliza. Lakini kwa kweli hiyo ndio sayyidu al-adiya, bwana wa dua. So Mwenyezi Mungu amefundisha pale na amesifu watu wanaojitambua, wamo ambao wanaomba wakisema rabbana, e Mola wetu mlezi, atina, tupe sisi, fi dunia, katika dunia hii, hasana, kila aina ya wema, wa fil akhirati hasana, na akhira tupe yule bwana mkubwa wa wema ambaye ni pepo, wa qina adhaban nar, na utukinge adhabu ya moto. Sasa hii kwa kuwa imezoeleka, ukimwombea mtu, lakini mtu anataka ufike pale maneno mingi mingi ya Kiarabu, ndio yeye hapo dua imekubalika. Nusu saa mwanamume anatafuna kitu tu, saa nzima, maneno mengine ya shirki, maneno mengine ya kumkufuru Mungu, maneno mengine ya kipuuzi, maneno mengine ya kijinga, lakini kwa kuwa ya Kiarabu tu. Kwa maneno mengine makasida fulani tu ya walevi walikuwa wanalewalewa mtaani, kwa wanafurahia pombe, wanaimba, mengine yanaingiza tu katika mfumo wa dua kwa sababu hajui Kiarabu. Sasa kama ile da'il masajida, kuna mlevi mmoja alikuwa anaimba da'il masajida lilubadi yaskunuha, da'il masajida, acha hiyo misikiti, lilubadi, kwa wafanya ibada, yaskunuha, wakae humo, si itikafu sijui kitu gani, wakae humo. Wataalbina, na njoo nifuate mimi, ila alkhammari, twende kwa yule anaogawa pombe yule, yasqina, atupe tunywe. Ma qala rabbuka, hakusema Mola wako. Wailun liulai sakiru, ole wao waliolewa.
Innama qala, kwa hakika amesema hivi, wailun lilmusallina, ole wao wanaoswali. Mungu hajasema ole wao walevi, kasema ole wao wanaoswali. Sasa hizi zote ziko kasida za walevi, si ajabu ukazikuta zimo katika format ya watu wanaoomba. Ukiuliza Kiarabu, Kiarabu ni lugha tunaikubali adhim, lakini omba kama Kiarabu unajua naombaje. Kiarabu salama ni ile dua ya Qur'an. Kiarabu salama ni dua aliyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini zile za kidarueshi unaweza ukayavaa madubasha, akija mtu akikwambia maana yake utajutia muda wako. Usifanye usichokijua. Unaenda mahala panapokubaliwa dua, omba japo kwa Kiswahili chako, kwa lugha ya kabila lako. Mungu hakuna kabila linalomchenga, ili uwe na hakika kwamba mimi katika muda wote niliomba hiki na hiki na hiki. Sio unaomba hata ukiondoka pale mtu akiuliza umeomba nini? Ah, sijui, nimeitikia amina pale. Nimeitikia. Ndio umeomba nini sasa? Hebu sema. Hata sijui, lakini kasema yule bwana kafia kifi akifika. Ndio kitu gani sasa? Kwa hiyo usiathiriwe na vineno vya lugha ya Kiarabu. Wewe jali kwamba uko eneo tukufu, eneo lina mvuto wa kukubaliwa dua, tumia fursa hiyo kwa kujiombea wewe mwenyewe, kwa sababu ndio ustaarabu wa kuomba. Ustaarabu wa kuomba unaanza kujiombea mwenyewe. Qur'ani inatufundisha hivyo. Allah anasema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale Waislamu waliokuja nyuma baada ya waliotangulia, walio nyuma, si wanakufa watu kila siku, hawa waliopo, yaquluna, wa huwa wanasema kuwaombea waliotangulia, rabbana, e Mola wetu, ighfir lana, tusamehi sisi, waliikhwanina, alafu na ndugu zetu, alladhina sabaquna bil iman. Kwa hiyo usitumie fursa ya pale kuombea watu tu, jiombee mwenyewe, waombee watu muhimu kwako, wazazi wako kama wako hai, waombee afya njema na umri mwema. Kama wametangulia mbele ya haki, waombee huko waliko, Mwenyezi Mungu awatazame kwa huruma yake. Kwa hiyo fanya hicho muda wote wa kutufu. Ukifika engo ile, fanya lile dua elekezi aliyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambalo ni rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na huna sababu mpaka upige mikelele. Wewe ndio unayeomba na unayemuomba anasikia, wala usifanye fujo. Angalizo, watu wengi huchukua vitabu vyenye dua mbalimbali, aidha wameelekezwa au wameomba waelekezwe. Hatuoni hakuna tatizo katika hija, lakini kiusalama ni tatizo. Unapofanya tawafu kwenye Alkaaba kwenye maelfu ya watu kwa wakati mmoja, huku ukiwa umeshikilia kitu, huoni chini wala huoni nini, kwa kweli uwezekano wa kujidhuru ni mkubwa sana. Hatushauri watu kuwa wanadua wanasoma kwenye vitabu, hasa ikiwa wamefuatana kundi. Labda uko peke yako, unaenda mwenyewe una relax hivi, akikupita mtu sawa, amekugusa huku sawa, lakini kuwa rabbana wa atina na huku nyuma wa atina wa atina wa atina hasanatan hasanatan, kwa kweli hii mara nyingi huwa tunaona hata vifo hutokea, kwa sababu huyu mtu hana chake, anategemea aitikie dua unayoomba wewe. Anajua hii nikichelewa mguu mmoja washakuwa kule hawa ishaumia. Usifanye hivyo, jifunze hija ujue vizuri. Unaingia na viongozi wako katika tawafu. Allah amejalia mmeingia 20 wote mmemaliza tukio kwa pamoja, alhamdulillah. Imetokea bahati mbaya mmepitana pitana, mmetawanywa tawanywa, basi wewe usikae mahala kimya unamtafuta amiri hofu au nani au nani. Kamilisha kwanza jambo lako likamilike ili. Na ndio maana tunataka watu wajue kabla. Wataongozwa, lakini wanaongozwa wakiwa wanajua tunachofanya nini, kama tulivyoongozwa kwenye swala. Yaani huwezi kukaa katika swala Allahu Akbar umekaa tu kimya, ukiuliza imamu anasoma kule, si na wewe unasoma, si tunavyosali jamani, au sivyo? Na hija ndio hivyo hivyo, tutaongozana, lakini tunajua kila mmoja anazunguka yeye. Tutaongozana, kila mmoja anatumia kufanya dhikri mbalimbali, nyiradi mbalimbali. Jiombee mwenyewe, Waombee watu muhimu sana kwako, baba, mama, kama wako hai waombee umri mrefu wenye kheri na wao. Kama wametangulia wakumbuke huko waliko. Waombee unawapenda, ombea shughuli zako, ombea jamaa zako, familia yako, dini yako. Lakini ombea hata viongozi wako, hata wale wa kisiasa, hata wale, hata kama si Waislamu, hata kama si Waislamu. Ila kama si Muislamu usimwombee pepo, utapata dhambi. Wala usimwombee msamaha, utapata dhambi. Muombee kwa Mungu anyooke. Huyu mja wako huyu uliompa kuongoza, mnyooshe apite njia inayofaa. Huyu mja wako mwelekeze afanye kile ambacho wewe kinakuridhisha. Usichukue fursa ya kumlani ukaona madamu hapa kombora lolote utakalofyatua linaleta madhara, atanikoma, pengine nitarudi nitakuta washamaliza matanga. Ukimlani kiongozi kwa kweli ni tatizo katika Uislamu. Imamu Ahmad bin Hanbali alikuwa anasema, mimi kama ningekuwa najua hapa nikiomba najibiwa, basi fursa hiyo ningetumia kuwaombea viongozi. Hatuwaombei pepo, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awaongoze, awaruzuku Uislamu, awaruzuku wawe na huruma, wawe na macho ya huruma na utu. Unaombea hivi kwa sababu kama utamuombea vibaya kwa sababu ya ubaya wake alionao, kwa kuombewa pale utazidi maradufu. Hivi sasa unamwona mbaya, ukaona ngoja pale nikahitimishe, sasa atazidi kuwa mbaya. Kama mna dereva anakuendesheni ovyo, ukiuliza nini, amelewa yule, si jambo zuri. Kama ukifika Chalinze hapo dereva iegeshe kidogo, akiegesha mnamletea chupa mbili nyingine, atakuueni. Ikiwezekana mpumzishe, mpeni vitu ambavyo tunaamini vinaondoa athari za kulewa, awe mzuri. Kiongozi ambaye anafanya ubaya kabla hajalaaniwa, akilaaniwa anazidi kuwa mbaya, anahaha, anacharuka. Kwa hiyo si mahala pa kuwapizana, ni mahala pa kuomba kheri, kuomba amani, kuomba mshikamano, kuomba kila ufanisi kwako na kwa nchi yako, kwa sababu ndio alipokuchagulia Mwenyezi Mungu kuwepo. Mpaka tukimaliza mara ya 7.